Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa The Chanzo Initiative. Karibu tena kwenye mfululizo wa vipindi na makala ambazo tumekuwa tukizifanya. Mimi naitwa Lukilo Francis, niko na mpiga picha wangu anaitwa Shafi Hamis. Na leo hii tunakwenda kujadili juu ya swala ya rushwa ya ngono. Tunafahamu kwamba taarifa nyingi lakini pia ripoti nyingi zimekuwa zikizungumza kwamba katika vyuo vingi sana hapa nchini Tanzania kuna tatizo au kuna janga la rushwa ya ngono, na wahanga wakubwa wa tatizo hili ni watoto wa kike au wanawake. Sasa katika kujadili swala hili, The Chanzo leo hii imetembelea moja kati ya vyuo hapa jijini Dar es Salaam, ambapo tunakwenda kuzungumza na watoto wa kike au wanawake hawa ili tuweze kupata maoni lakini pia mtazamo wao juu ya swala tatizo la rushwa la ngono katika vyuo vingi hapa nchini Tanzania.
Kwanza hilo jambo sio zuri, na kwa upande wangu mimi najisikia vibaya. Kwa sababu mtu anapotoka shuleni, anapotaka kuja chuo, mawazo yake au malengo yake ni kufikia pale ambako anatamani. Kwa hiyo zinapotokea hizo changamoto ambazo zina face wasichana, inakuwa inamtoa kwenye ramani ya masomo yake.
Kama mwanafunzi pia wa chuo unajisikia vibaya kusikia kwamba chuoni kuna rushwa ya ngono. Utakuta mtu labda mwanafunzi wa first year, hata kabla hujafika tu shuleni tayari kuna mtu anakuambia bwana, chuo kuna rushwa ya ngono, walimu watakufanyia hivi, watakufanyia hivi. Kwa kuna mtu anakuja tayari na ile notion kwamba kuna rushwa ya ngono, chuo ni sehemu fulani ambayo ili upate kitu lazima upoteze utu wako. Hiki kitu si sawa, si sahihi. Kwa sababu mimi naamini kabisa mtu anapoweka effort zake kama binti, kama mwanamke, anapoamua kufanya kazi, anapoamua kusoma, kuna value lazima atakuwa nayo. Yaani kuna level fulani ya thamani anaongeza. Kwa hiyo unapo mtengenezea mazingira kwamba kuna rushwa ya ngono, lazima ufanye hivi ili uweze kupata grade fulani, inakuwa sio sawa.
Kuna sababu mbalimbali ambazo zinapelekea hivyo. Sawa, pengine tunawalaumu sana walimu kwamba wanatongoza labda wanafunzi, lakini muda mwingine hata sisi wanafunzi tujiangalie katika mienendo yetu, jinsi tunavyowafuata walimu, mavazi. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine sisi tunakuwa ni sababu kubwa ya kuwatamanisha hawa walimu kuweza kututongoza au kututamani na kupelekea kuwa na rushwa ya ngono mavyuoni.
Rushwa ya ngono hasa huku vyuoni ni swala ambalo yani limekuwa limechukua nafasi kubwa sana. Yani unakuta mwanafunzi labda amefeli, anaenda kwa lecturer ili amuongezee marks, anamuomba rushwa ya ngono.
Mi naona wanawake wengi wana changamoto ya fedha. Wengi wanaona kwamba fedha, yani wao wakipata fedha au wakionekana kila siku wamesuka au wamevaa, yani hiyo ndo lengo lao kuu. Kwa hiyo hiyo inapelekea hata wanaume wengi kuwashawishi kwamba fanya hiki na hiki ninakupa hela, fanya hiki na hiki nitakulipia ada chuo, fanya hiki na hiki nitakupeleka hapa. Ila hata wale ambao wanaathirika na hichi kitu, naona hata wakiwa darasani huwa wanaathirika kisaikolojia, huwa hawawezi hata wakafaulu, hata wengi huwaga hawamalizi chuo.
Rafiki yangu ameshawahi kukutana na hicho kitu. Yeye alitumia njia ya kukataa, yani hakutaka kushiriki hivyo vitu, and kilichomtokea ni alikuwa ananyimwa maksi katika matokeo yake. Yani matokeo ya mitihani alikuwa anapunguziwa maksi kwa sababu alimkataa mwalimu. Hakutumia yani njia ya kusema labda alienda kushtaki polisi au wapi. Yani yeye alikuwa tu anaenda hivyo hivyo ili mradi, lakini baadaye yule mwalimu alikuja aliondoka katika hiyo taasisi. Kwa hiyo alivyoondoka yeye ndo nusra yake akawa anaendelea vizuri.
Mimi mwenyewe nishakutana nacho, lakini haikuwa shuleni. Ilikuwa mtaani tu yani. Kwa ilikuwa yani ni kijana tu ambaye alikuwa ananipenda penda nini hivyo, afu mimi hata nilikuwa simtaki. Mimi nikawa nimemtengenezea mazingira ya kumkataa hivyo, lakini baadaye tumekutana, yani akataka kama alitumia simu kwamba nikifanya naye nini hivyo atanipa simu, lakini yule pale mimi niliona kama ile pale ni rushwa ya ngono, kwa sababu simu ni kitu ambacho hata mimi naweza kuafford. Kwa hiyo siwezi kuvunja utu wangu kwa ajili ya simu ambayo labda ni Tecno ni nini, ni kitu cha kupatikana naweza kupata.
Mimi nadhani ukimsaidia mtu au ukiwa katika sehemu fulani yenye ukubwa, usifanye kitu kumuonea mtu mwingine kwa sababu tu yeye yuko chini yako. Kwa Kwa watu kama watu wanatakiwa wabadilike katika hayo mambo, yani wasio wanapenda kufanya vitu ambavyo vinamuumiza mtu mwingine.
Kila mwanafunzi ana uwezo, ndio maana amefika katika level ya chuo kikuu. Kwa hiyo sio lazima mpaka atoe rushwa ya ngono kwamba ndio wewe uweze kumfaulisha au uweze kumfanyia hivi. Unaweza ukamtia tu moyo, ukamwelekeza cha kufanya, na sio lazima mpaka akupe rushwa ya ngono ndio uweze kumpatia fedha. Unaweza ukamwonyesha fursa zilizopo katika jamii aweze kuzifikia na aweze kujipatia kipato bila kutoa rushwa ya ngono.
Wewe kama mwanafunzi unatakiwa ujijengee yale mazingira ambayo yatasababisha usikumbwe na hilo janga la rushwa ya ngono. Kwanza kusoma kwa bidii. Ukisoma kwa bidii ukapata zile marks ambazo zinahitajika chuoni, hautakutana na mwalimu mkaanza kukutana kuombe rushwa ya ngono. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo wanafunzi walioko vyuoni, mi naona njia ya kuepukana na hiyo rushwa ya ngono kwanza ni kusoma kwa bidii, wapate marks zao vizuri. Yaani unamaliza chuo hujuani hata na mwalimu. Hatua nyingine mi naona kwamba wachukue hatua, kwa sababu huu hapa ni ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo wachukue hatua, unapokutana na hiki hapa kitendo, unatoa taarifa mapema kuripoti ili isiendelee kutokea vyuoni na sehemu zingine zote. Endapo ikitokea labda imetokea kwa upande wangu, nimeombwa rushwa ya ngono kwa namna yoyote ile, direct au indirect. Kwanza kitu ambacho naweza kufanya labda ni kuripoti sehemu maalum kama hizi TAKUKURU, alafu pia na kuangalia hatua nyingine zinazoweza zikafuata.